Moja kati ya habari kubwa siku ya leo ni huyu jamaa ambaye amechora au amechafua ule mwili wake kwa kuchora tattoo zenye sura ya msanii wake ambaye anampenda pamoja na familia yake nzima. Amechora tattoo yenye sura ya Diamond Platnumz, pia amechora tattoo yenye sura ya mtoto wake Diamond Platnumz ambaye ni Nasib JR, lakini pia amechora tattoo yenye sura ya ZUCHU ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz, lakini pia amechora tattoo yenye sura ya Bi Sandra. Huyu jamaa ni maarufu sana kule wilayani Kahama, anajiita Diamond wa Kahama. Mimi nilishawahi kukutana naye na akanieleza vile ambavyo anamkubali msanii wake pendwa ambaye ni Diamond. Nakumbuka kipindi hicho ilikuwa ni moja kati ya show za Diamond Platnumz alizoenda kuzifanya huko wilayani Kahama. Bila shaka ilikuwa ni One Man One Mic, na ujamaa baada ya kujua mimi niko kule alinifuata kwa ajili ya kufanya mahojiano na kunieleza kiasi gani anamkubali msanii wake pendwa ambaye ni Diamond Platnumz. So nilifanya naye mahojiano miaka zaidi ya 3 hivi nyuma. Nataka nikuwekee hapa pia nawe uone vile ambavyo jamaa huyo anamkubali sana msanii wake Diamond Platnumz. Baada ya kuona shabiki yake ameonyesha upendo kama huu kwake, amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story, kisha kuweka emoji ya love pamoja na emoji ya shukrani kuashiria kwamba anashukuru kwa upendo huo ambao shabiki yake huyo ameuonyesha. Sio kitu cha kitoto, just assume mtu anachafua mwili wake ule kwa ajili yako. Ni kwa ajili ya kuonyesha kiasi gani anakukubali. So ni love ambayo kiukweli lazima uappreciate na uwe mtu wa shukrani. Bila shaka jamaa unaweza ukashangaa kuna muamala ukaingia kwenye simu yake kutoka kwa Simba.
Ukimzungumzia Mondi.
Mm.
Ndio nakwambia hivi.
Mm.
Riziki vita hawataki uendelee Mondi, hivyo umepata nafasi, tafadhali usichezee.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Na mtani vita, mashabiki wazoee.
Mm. Eh.
Kuna wanaokupinga na kuna wanaokusifia, na madada zangu mawifi, chunga nyendo zao vile kwendama, wakikwambia kaniki mara chota nyayo.
Mm. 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 Mm.
Sema nini?
Niambie,
Baba, nina vibe yani kiasi kwamba yani naimba ni kama nalikutetemeka yani.
unamkubali sana Mondi? Wanakuita nani hapa Kahama?
Baba, mimi nafahamika kwa jina Loy Boy au unaweza ukaniita Aloisi au aka Loy Boy. Ukiwa tena aka WCB, ukienda nembo za kabisa, nembo za kati ukinifahamu kwa jina kabisa la maarufu ambalo la mtaani kabisa, ukisema Mondi wa Kahama unanipata kabisa.
Mondi wa Kahama.
Mondi wa Kahama. Kuna baadhi ya vitu ambavyo brother niambie Mondi, yani mimi yani nina nyimbo nyingi sana ni alafu siona studio Kahama mimi ya kuitolea yani.
Mm.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo yani
Mm.
vinatakiwa vishikwe kwenye mkono wa Liza. Kuna nyimbo zingine ambazo mimi nazisikiliza Wasafi nasema da, je, na mimi nikapata last chance hata moja tu kata Wasafi pale.
Mm. Mm. Hata moja.
Moja tu. Kuna wengine hawajui maana utu nini.
Au sio? Mm.
Sisi huku tunahangaika na bodaboda tu 1000 moja tu, lakini tunaridhika.
Mm.
Tuashumu sasa nipo Wasafi.
Mm.
Sisi ni wavumilivu mjomba.
Mm.
Tunashika mikataba ya bodaboda tunagonga miezi 12.
Okay.
Umeona?
Mm.
Lakini hatujapata tu mkono tu wa kushikwa.
Eh.
Ndio kuna kazi moja ambayo nakwambiaje?
Mm.
Remember my family ambayo ile kazi yani Mungu akinisaidia bana.
Hem, tupigie kidogo.
Ni yani nikikutana na Mondi bana mimi niende Dar es Salaam.
Mm.
Mke wangu nimejiandaa tayari mimi naenda zangu safari tena nisubiri gari mimi niende Dar es Salaam tena jiji lenye thamani Dar es Salaam tena jiji lenye matamu ni Dar es Salaam tena jiji lenye thamani Dar es Salaam tena jiji lenye matamu bana.
Mm. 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 Mm.
Unajua kuna baadhi ya vitu vingine yani hadi milele.
Mm.
Brother, kipaji kipo brother, sema nini unyanyuzi tu.
Mm. Au sio?
Mwambie Mondi bana, da.
Mm. Unamkubali sana.
Yani mwambie yani kipaji kipo. At least the one only nafasi moja tu.
Mm.
Haoni kwamba watu kuna shida na watu tuna ziki za kweli kweli ambao kiasi kwamba tukipata hata 1000 tu tunarizika. Like kama ningekuwa mimi na gari au ningekuwa na bajaji, naona bajaji ingekuwa imechafuka ni Wasafi tu.
Eh.
Like kama yani hii ni boda boda, lakini yeye mwenyewe aone ndio ajue kabisa sisi tuna mapenzi naye.
Au sio?
Umeona brother?
Mm.
Ajue kama sisi tuna mapenzi naye. Na kama najua babu yani nimefarijika sana, ndio maana nilipopata nafasi pale nikaongea na Baba Levo, ikabidi nitoe dukuduku langu.
Yuko Kahama right now. Ushafanya jitihada? Mm.
Nikasema ni sijaona nyumbu wa kufanana na Mondi.
Mm.
Sijaona kwenye kodi, yani mtu mwenye kushika kodi ya Mondi.
Mm.
Sijaona hizi platinum sio You know, gotta do this Babylon baby.
Ndio.
From TZ, the one and only, the big boss, the music baby, the Diamond Platnumz baby.
Diamond Platnumz. Okay.
Babu, yule ni Chibu Ngote. Ndio maana mimi nikasemaje, kuvaa nguo za migambo unajiita jeshi marufuku, nyota imekufunika usifosi umaarufu.
Ehe. Eh. Hem, rudie tena.
Kuvaa nguo za migambo unajiita jeshi marufuku, nyota tumekufunika usifosi umaarufu.
Mm.
Upepo wa kisulisuli umekuchukua kwa nuksali, Tanga lipulipuli wanakununua kwa mizani, kwetu pana shughuli tujiashua burudani, twasafi nzuri nzuri tunavimba mitaani sisi.
Mm. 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 Mm.
Umekosa nuru na adabu, umekosa bati hamo waitwe kunguru ukivimba.
Nani huyo? Mm. Eh.
Eh bana, huyu ni nyumbu tu, hawezi hawezi.
Eh. Au sio?
Mtu aliyofunga viewers bilioni 1 mjomba, hiyo namba nyingine.
Eh.
Yaani mjomba, sikufichi, ni namba nyingine, ni upepo usiopimika.
Namba cha. Ndio.
Yaani ni upepo mjomba. Mimi kiasi kwamba unajua kwa mwingine, kuna mwingine anakurupuka tu anasema mimi ni mshabiki wa Mondi.
Eh. Eh. Eh.
Ukisikia mshabiki wa Mondi mjomba, babu kwa Kahama wanakuleta kwangu, na kama ni kwangu na mapokezi ya Mondi, nadhani Wasafi TV walivyokuja tangia majuzi kabla Mondi hajaja, niliweza kuwazungusha sehemu mbalimbali, hata ukimuuliza Musa jana hata nawakilisha nadhani anaelewa Taurati.
Mm. Eh. Au sio? Mm. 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 Ndio. Anaelewa.
Kwa kuna baadhi ya vitu vingine brother.
Mm. Mm.
Yaani Mondi bana, Mondi huyu jamaa huyu, njoo muone kwanza.
Anakukosha. Naomba nije. Naomba nije. Naomba nije. Naomba nije. Ah, hii ndio pikipiki yetu.
Hii ndio chuma yangu, hii ndio chuma yangu mimi.
Eh.
Naomba usogee muangalie Mondi hapa.
Ndio. Na hapa pia yupo.
Kutuletea 106.3 Wasafi FM.
Ndio.
Babu Mondi baba, hii ni namba nyingine.
Mm.
Kwanza umemwona mjomba?
Namuona.
Umemwona vizuri?
Mm.
Chibu bin Laden zombi karatuzi hilo hapo chuma.
Ndio.
Ili ni chuma lisopimika mjomba. Yaani sawa sawa upepo, yaani upepo urogeki.
Ndio.
Ndio kwa huyu jamaa. Yaani kama una mbio kimbia njaa, yaani Mondi ni njaa.
Mondi ni?
Mondi ni njaa. Yaani kama una mbio kimbia njaa. Kwa hiyo wao wengine naona wanarukaruka tu ni manyumbu tu.
Eh.
Mimi WCB yana ukimzungumzia.
Guys, hii ni good news kwamba mtandao wa Unasasa sasa hivi pia unapatikana App Store kwa watumiaji wa iPhone, iPhone users. So mtandao uko Play Store as well as App Store. Hii ni very serious guys, watu wanaingiza fedha kiurahisi kabisa kwa kutumia mtandao huu. Kuna watu huko sasa hivi wanapiga fedha kweli kweli ambao wamenisikiliza. Unachotakiwa kufanya ni rahisi sana. Ingia Play Store au App Store, search Unasasa, mtandao huo wa Unasasa, install app yao, fungua akaunti yako, hakikisha kwenye username unaweka herufi zote ndogo, then follow akaunti yangu mimi ya Middlesimba. Nitakusaidia wewe kupata followers ambao watakusaidia wewe uanze kuingiza fedha kiurahisi kabisa. Mtandao wa Unasasa ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine kadha wa kadha. Unajua hata hiyo mitandao mingine pia inabidi walipe nyinyi, sema bado hamjashtuka. So hawa jamaa wanakulipa wewe kwa kutumia mtandao wao tu kawaida kama ilivyo mitandao mingine. Na right now mpaka muda huu unavyoongea kuna watu wanaingiza fedha nyingi kwelikweli, so ujanja ni kuwahi. Good news ni hiyo, kwa watumiaji wa iPhone pia sasa hivi mtandao unapatikana App Store. I mean app yao ya Unasasa inapatikana App Store. So ingia App Store au Play Store, install application yao, fungua akaunti yako vizuri kabisa, follow akaunti yetu ya Middlesimba, alafu mimi nitakusaidia kupata followers ambao watakuwezesha wewe uanze kuingiza fedha kiurahisi kabisa. Then anza kupost, matokeo utayaona.